Yes, bana, kwa wewe ambaye hujapata matokeo ya mechi za jana katika michuano ya ligi ya mabingwa pale barani Ulaya na kusogezea wakati huu kupitia VOT Media, endelea kuenjoy kuzipata taarifa na kupa matokeo ya mechi za jana, lakini pia nitakujuza timu 16 ambazo kimsingi zimetinga hatua ya 16 bora ya michuano ya ligi ya mabingwa kule barani Ulaya. Karibu sana tuzungumze lugha moja kuhusiana na taarifa hizi za kimichezo. Mimi ni Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, turn on notification kuwa kwanza kuzinyaka taarifa zetu na kuendelea kuenjoy kama ilivyo kawaida. Bana, jana mechi kadhaa zilifanyika za kukamilisha hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kule barani Ulaya. RB Leipzig siku ya jana walifanikiwa kupata matokeo ya ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Young Boys, wakati Red Star yenyewe ikimaliza mchezo wake kwa kupoteza magoli 3-2 dhidi ya Manchester City katika mchezo wake ambao ulifanyika siku ya jana, mchezo ambao City pia walifanya mabadiliko makubwa sana kwenye ile squad yao ama lineup yao, kulingana na kwamba tayari walishapata nafasi ya kufuzu. Mwalimu akaamua kuwatumia wachezaji wachache tu ambao wamekuwa wakipata nafasi mara nyingi ya kwanza. Panazungumzia Akanji, Johnston, pengine na Lewis na Jack Grealish, lakini wengi walikuwa hawapati nafasi ya kwanza na walianza kwenye mchezo wa siku ya jana wakishinda goli 3-2. Lakini pia Antwerp waliowafunga Barcelona jana magoli 3-2. Atlético de Madrid wenyewe walishinda 2-0 mbele ya Lazio, wakati Celtic wakafunga Feyenoord goli 2-1. Dortmund na PSG 1-1. Porto wakiwafunga Shakhtar goli 5-3 kwenye mchezo wa jana, na AC Milan wakifunga Newcastle United magoli 2-0. Sasa mara baada ya mechi za jana tayari timu 16 zimeshapatikana ambazo hizi timu 16 zitakwenda kushiriki hatua ya 16 bora ya michuano ya ligi ya mabingwa kule barani Ulaya, moja kati ya mashindano makubwa kwa bara Ulaya. Sasa timu ambazo zimeingia hatua 16 bora ni timu nne kutoka Spain. Nazungumzia Atlético de Madrid, lakini pia FC Barcelona, Real de Madrid na Real Sociedad, zote zikitinga hatua ya 16 bora. Taifa ambalo limetoa timu nyingi zaidi ni taifa la Spain likitoa timu nne, lakini pale Italy timu tatu zimeenda hatua inayofuata. Kwa maana ya International Milan imetinga hatua ya 16 bora, Lazio wametinga pia hatua ya 16 bora na Napoli pia wakitinga hatua ya 16 bora. Lakini timu nyingine tatu za pale nchini Ujerumani nazo pia zimepata tiketi ya kwenda hatua ya 16 bora. Bayern Munchen kutoka Ujerumani, Borussia Dortmund pamoja na RB Leipzig wametinga hatua ya 16 bora, wakati ambapo pale England ni timu mbili tu zimetinga hatua hiyo, kwa maana ya Arsenal, Manchester City, wakati Ureno timu moja Porto wametinga hatua inayofuata. Wakati huo kwa wenzetu pale Ufaransa, Paris Saint-Germain nayo pia ikitinga hatua ya 16 bora ikiungana na PSV pamoja na FC Copenhagen ambazo nazo pia zimefanikiwa kutinga katika hatua hiyo ya 16 bora ya michuano ya ligi ya mabingwa kule barani Ulaya, moja kati ya mashindano makubwa. Mpaka ambapo tunazungumza hatua 16 bora ya kukamilishwa, nyota ambaye anaongoza kwa magoli ni nyota wa nne wakifunga magoli 5 mpaka hivi sasa. Haaland wa Manchester City ana magoli 5 mpaka hivi sasa. Antoine Griezmann pia wa Atlético de Madrid ana magoli 5. Højlund wa Man United ana magoli 5, lakini United tayari imeondoshwa, lakini Morata pia wa Atlético de Madrid naye pia ana magoli 5. Vita ni kubwa sana, magoli 4 kwa nyota wa FC Porto Galeno Brazil, lakini pia Jude Bellingham ana magoli 4 kutoka Madrid, Harry Kane ana magoli 4 kutoka Bayern Munchen, Gabriel Jesus wa Arsenal ana goli 4, lakini pia kuna Alvarez wa Manchester City ana magoli 4 pia. Evanilson wa FC Porto pia na goli 4, Sikan wa Shakhtar pia na magoli 4, na nyota wengine kama Openda wa RB Leipzig naye pia akiwa na magoli 4 mpaka hivi sasa. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Unaiona hatua ya 16 ikiwa na ushindani kwa kiwango gani? Comment yako ni muhimu sana, weka chini hapo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu, nasisitiza kuhusiana na hilo, lakini like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Asante, uwe na siku njema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.